Katika kile kinachoonekana kuendelea kwa mivutano ya makundi ndani ya Chadema, kada mmoja wa chama hicho amepinga uteuzi wa viongozi watendaji wa juu wa sekretari ya wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho uliofanywa na mwenyekiti Tundu Lissu Januari 22 mwaka 2025, akidai umekiuka katiba ya chama hicho. Mmoja wa makada wa chama hicho Lembrus Mchome amewasilisha pingamizi hilo kwa barua kwenda ofisi ya katibu mkuu leo Jumanne Februari 18 mwaka 2025, akibainisha uteuzi wa vigogo hao uliidhinishwa bila akidi ya kikao cha Baraza Kuu kutimia. Kwa mujibu wa Mchome, vigogo waliopatikana katika utaratibu huo pamoja na katibu mkuu John Mnyika, Aman Golugwa naibu katibu mkuu Bara na Ally Ibrahim Juma naibu katibu mkuu Zanzibar. Mchome katika barua hiyo ambayo Mwananchi imeiona anawataka wajumbe wa kamati kuu walioteuliwa na kuidhinishwa na kikao hicho kuwa ni Godbless Lema, Rose Mayemba, Salma Kasanzu, Hafidh Ally Saleh na Dr. Rugemeleza Nshala. Kwenye kikao hicho cha Baraza Kuu kilichofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam Januari 22 mwaka 2025, Lissu aliwasilisha majina ya wateuliwa hao kisha wakaidhinishwa na wajumbe wa baraza hilo kwa kunyosha mikono. Mwananchi ilipomtafuta mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kuzungumza uteuzi huo, amesema kwa nafasi yake hana mamlaka ya kupokea malalamiko, badala yake aulizwe katibu mkuu mwenye malalamiko hayo. Nafikiri itakuwa vyema mtafuteni mtu aliyeandikiwa barua, amesema Lissu aliyewahi kuwa mwanasheria mkuu wa chama hicho. Juhudi za kumpata katibu mkuu John Mnyika kupitia simu yake hazikuzaa matunda. Hata hivyo, naibu katibu mkuu Chadema Bara Golugwa amekiri barua hiyo kufika ofisini hapo, ingawa amesema bado hawajaisoma kujua kilichomo ndani. Golugwa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema kanda ya kaskazini amesema alikuwa kwenye shughuli fulani za chama na alipofika tu ofisini maofisa mapokezi wamemtaarifu kuhusu kuwepo kwa barua hiyo. Mimi na viongozi wenzangu bado tujaisoma hiyo barua kujua kilichomo ndani, lakini tutaisoma na kuijua maudhui yake, ndipo tunaweza kusema chochote, amesema Golugwa.
Kwa majina anaitwa Lembrus Mchome, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mwanga, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema Taifa na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Leo nipo hapa kwenye ofisi za chama chetu makao makuu hapa Dar es Salaam, nikiwa nimetoka kwenye ofisi ya katibu mkuu kwa lengo la kuwasilisha barua ya kumwomba katibu mkuu arejee Baraza Kuu la tarehe 22 mwezi wa kwanza ambalo baraza hilo lilimteua katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Golugwa Amani, naibu katibu mkuu Zanzibar Mheshimiwa Ally Ibrahim Juma, na vilevile pia liliwateua au liliwathibitisha wajumbe watano wa kamati kuu ambao wanachagua au ambao wanateuliwa na mwenyekiti wa chama taifa. Na malalamiko yangu yamejikita katika akidi ya baraza kuu hilo. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, ibara ya 6.2.2 A na B inaelezea au inaweka wazi kuhusiana na swala zima la akidi za vikao. Kwa mfano kikao kikawa ni kikao cha kawaida, kinahitaji 50% ili kikao kiweze kuendeshwa, lakini kama ni kikao cha maamuzi kinahitaji akidi ya 75%. Hasa kwenye baraza kuu la chama chetu lina jumla ya wajumbe 412 na baraza kuu hilo la tarehe 22 lilikuwa kwa ajili ya kufanya maamuzi ambayo ni kwa ajili ya kuthibitisha katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu, nikimaanisha bara pamoja na Zanzibar, lakini wale wajumbe watano. Kwa maana hiyo kikao hicho hakina tofauti na ukasema kwamba ni kikao cha uchaguzi, kwa sababu baraza kuu linaweza kuthibitisha au kuto kuthibitisha. Kwa maana hiyo tayari hapo kuna maamuzi ambayo yanatakikana kufanyika na maamuzi yao yanahitaji akidi ya 75%. Hasa baraza kuu letu lina wajumbe 412 na hiyo siku ya tarehe 22 wajumbe waliokuwepo ukumbini hawafikishi akidi ya wajumbe wa baraza kuu ili waweze kufanya maamuzi, kwa sababu ukiweka 75% ya wajumbe 412 utaona kwamba ni wajumbe 309 ambao wanatakiwa kuwepo ukumbini ili waweze kufanya maamuzi.
Sasa baraza kuu lile lilikuwa lina wajumbe halali wa kikao walikuwa wako 85 tu, ambao ni sawa na asilimia 20.6. Kwa mantiki hiyo, kikao kile hakikupaswa kuanza wala hakikupaswa kufanyika. Sasa wamefanya uteuzi wa wajumbe hawa wa kamati kuu. Lengo langu mimi ni kumsaidia mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na kuna maamuzi mengine ambayo yanaweza yakafanyika baadaye yakatuletea shida au yakatuletea mkwamo kutokana na kwamba kamati kuu ina wajumbe ambao sio halali. Kwa maana hiyo, lengo ni kumsaidia katibu mkuu ili aweze kuwa na kamati kuu ambayo ikipitisha maamuzi yake atakuwa ni maamuzi halali. Sasa katika barua yangu nimemwomba katibu mkuu yafuatayo. Moja, nimemwomba katibu mkuu kwanza, wale viongozi walioteuliwa usiku wa tarehe 22 kwanza wazuiwe kuendelea na shughuli zao kama wajumbe wa kamati kuu. Lakini vile vile pia moja kati ya mambo ambayo pia nimemwomba katibu mkuu ni kwamba aitishe baraza kuu lingine ambalo litakuwa na akidi kamili. Hatuna shida na watu waliopitishwa wala hatuna malalamiko nao, ni watu sahihi, lakini tunachohitaji ni wapite katika njia ambazo ziko sahihi. Kwa baraza kuu lijalo liwe na akidi ya asilimia 75 au zaidi ili liweze kuwapitisha wawe sasa wajumbe halali. Hatuna mashaka nao, ni watu wazuri, wengine wao nimewahi kufanya nao kazi, ninawafahamu, lakini kwa sababu sisi Chadema tunasimamia katika misingi ya katiba, basi twende tukaisimamie katiba yetu, tuilinde katiba yetu ili tupate wajumbe ambao ni halali. Na katika hilo pia nimeona ni vema nikampatia nakala msajili wa vyama vya siasa kwa ajili ya kufanya follow up, kwa sababu tunaamini kwamba sisi ni watu wa demokrasia na naamini kabisa kwamba demokrasia itafuatwa na tutailinda demokrasia ya chama chetu kama jinsi ambavyo tumewafundisha wenzetu demokrasia. Asante.